Wadada Center.
Nguzo ya familia.
Yaani kwa mada aliongea Dana, mi naona inabedhi upande wote, kujitambua kwa mabosi na kujitambua kwa dada, kwa sababu mnavyosema mwonekano wa dada pia tukajitetea kwamba inategemeana na tabia ya dada, labda sina tabia hizo, lakini hofu ya bosi wa kike. Lakini pia niende kwa mabosi wa kiume, labda bosi wa kike mume wake, pia niseme inategemeana na mume, akili ya mwanaume. Naweza nikaenda mimi nisieleweka, lakini tabia za wanaume zinajulikana. Kuna wanaume wanaacha wadada wazuri, akaenda akavamia dada kichaa. Kwa hiyo yani inategemeana na akili ya mwanaume. Ni hofu tu tulizonazo sisi wanawake kwamba ananizidi, ni mweupe, ni mzuri, lakini pia inategemeana na akili za mumeo ndani kwamba huyu ni alafu wanaume wengine wana tabia ya kujaribu tu, ni mjaribu huyu binti na yeye yupoje, lakini asimpende. Kwa hiyo yani inategemeana pia, sio kwa madada tu, hata kwa waume zenu.
Mi napenda nikazie tu ni kwamba kila kitu kina uwezekano wa kuepukika kwa sisi wasichana na wamama, maana kuna wamama wanafanya kazi hizi. Sasa nijitolee labda mfano mimi kama mimi. Mara ya kwanza niliishi na bosi wangu mwanaume na watoto watatu. Lakini nimeshajua kwamba huyu bosi wangu ni mwanaume. Alafu tena nitaanza kujipaka maperfume, kusuka vizuri, unategemea nini usiku? Lakini nimejua kwamba huyu ni mwanaume, ninavyojiweka, navaa nguo ya kujistiri, yani niko yani ambapo ndio mwanaume anaweza akakupenda hata kama ni mbaya, lakini kuna namna ya kujiweka. Cha pili, huyo huyo bosi akaja mke wake. Unaona kabisa huyu mke wake ni mzuri, na unaona kabisa mimi ni mzuri nikianza kujilemba zaidi ya huyu. Kwa nini sijishushe? Kwa nini simpe ule ufree kama mama katika nyumba na mimi sijui mmenielewa? Kwa hiyo hata vile kwa kuongea na yule mwanamke lazima ujinyenyekee, umpe nafasi yake kama mama. Wengi hapa mimi najua, maana ninapofanya kuna mwenzangu, lakini unamuona kabisa, unaambia no, acha hii, vaa hivi, maana kajaliwa hivi hivi. Mwisho wa siku utakosa kibarua. Kibarua ni kitamu ukiwa nacho, kama hauna utasafa. Kwa hiyo naomba tujinyenyekeze, yote kwa yote yanarudi pale pale. Hakuna bosi mbaya, hakuna dada mbaya, wote the same same. Mimi ni mbaya wakati mwingine na tabia zangu, na bosi ana tabia zake. Kwa hiyo tuvumiliane, na bosi atakupenda tu. Lakini ukitaka kuota mapembe, mwisho wa siku mtachukizana na bosi. Bosi lazima, yani ana vitu vile ambavyo haviepukiki. Sisi tufate kile ambacho tumekusudia kukifata na tukivune kwa wakati huo. Kwa hayo tu, kila kitu kina side effect zake. Kuna asiyepitia hapa? Ha? Tunapitia, lakini unasema mwisho wa siku mimi nitakomaa hapa miaka 3 nihakikishe nimetoka na kitu kikubwa nikasimulie. Asanteni.